Na Wakenya wengi hupendelea vyakula vinavyopikwa kutokana na viazi ikiwemo vibanzi na bajia. Viazi vinavyokuzwa nchini vimeorodheshwa miongoni mwa viazi bora zaidi duniani kutokana na maumbile yake. Kampeni ya kuwahimiza Wakenya kununua bidhaa za humu nchini ilifanyia majaribio ya vyakula hivyo vilivyotayarishwa na viazi vilivyokuzwa huko Kitengela, kaunti ya Kajiado. Na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Kenya ni miongoni mwa mataifa ambayo huzalisha aina bora zaidi ya viazi duniani. Mjadala kuhusu ladha ya viazi za humu nchini ulikithiri wakati kampuni ya uuzaji vibanzi ya KFC kuamua kusitisha shughuli zake kutokana na ukosefu wa viazi vilivyoagizwa kutoka nje, hatua ambayo ilikashifiwa na Wakenya wengi. Wakenya hula vibanzi na vyakula vingine ambavyo hutengenezwa kutoka kwa viazi. Zaidi ya maafisa wakuu 40 kutoka sekta tofauti nchini walikuwa Kitengela, kaunti ya Kajiado, kuonyesha aina tofauti ya vyakula vinavyotengenezwa kutokana na vibanzi nchini.
Our Kenyan potatoes are very, very competitive in the market. Because you can see, like if you go to the market, sometimes you'll find that there are no potatoes because people are rushing for these potatoes. They want the Kenyan harvested potatoes, locally harvested. They don't want those ones that are imported.
Kampeni ya kuhimiza ununuzi wa bidhaa hizo humu nchini ilifanyia majaribio vyakula hivyo na kuridhika navyo. Hafla hiyo pia ilitoa mawaidha kwa wakulima kuhusu kuimarisha kilimo cha viazi ili waweze kuuza zao hilo katika soko la kimataifa.
Potatoes. We have the creamed, that are the mashed potatoes. In fact, they are very, very sweet. Give it to your kids and they like those creamed potatoes because we normally use the same potatoes.
Irene Mchuma Odim, Darubini Wikendi.